Program hii kwanza ina uzuri wake na ina umuhimu mkubwa kwa sababu inafanya capacity building kwa vijana wetu, viongozi watarajiwa, kuweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara na namna ya kuendesha biashara, kuwa viongozi katika nyanja ya biashara. Na inasaidia hata kwa upande wetu sisi wa serikali, kwa maana ukiwa una watu ambao wanajua biashara zao zinaendeshwaje, zinakuwa zina faida na kadhalika, na maana sisi kwanza inaongeza mapato ya serikali, lakini pili inakuza uchumi wetu, kwa maana tutakuwa tuna kampuni nyingi zaidi zinazoendeshwa kitaalam, na hivyo kukuza private sector, na private sector ikikua, maana yake hata ajira zinaongezeka. Kuna chuo cha utumishi wa umma ambapo watu wanaoingia kwenye utumishi wa umma huwa wananolewa pale kuweza kuja kwenye capacity, lakini kwa kufanya kazi kwa pamoja sasa na wenzetu hawa wa private sector, naamini tunaweza tukapata matokeo chanya zaidi. Lakini sisi kwa upande wa serikali pia huwa tunafanya hivyo. Sio kwamba tumeacha tu, kuna hiyo Uongozi Institute ambayo na yenyewe inapika viongozi wa baadaye, lakini kwa kutumia njia hii naamini tutafanya kazi vizuri zaidi na CEO Roundtable, kwa sababu nao wanafanya kazi nzuri sana. Tutafanya nao kazi vizuri na kuhakikisha tunakutanisha pande mbili, wale wanaotoka private sector na wanaotoka public sector, nao wakakaa pamoja chumba kimoja, wakapata mafunzo pamoja, basi wakawa na uelewa mmoja ambapo inasaidia katika kukuza taifa letu. Kuna training mbalimbali zinazotolewa na Uongozi Institute. Hata hili la wanalolifanya CEO Roundtable ni kubwa. Umeona leo mfano mzuri umetolewa pale. Kuna bwana alikuwa ni CFO sehemu, lakini baada ya kuwa kwenye ile program ya kwanza, leo hii ni CEO wa kampuni kubwa hapa Tanzania, lakini duniani. Mmesikia wenyewe akitoa ushuhuda wake. Kwa hiyo inasaidia sana katika kufanya hiyo capacity building ya Watanzania katika kuwa na uwezo wa kushika mashirika makubwa. Lakini having said that, tumeona mashirika makubwa sasa hivi, mabenki makubwa, ma CEO ni wa Tanzania. Ukiangalia CRDB, ukiangalia NMB, ukiangalia NBC, mashirika makubwa ambayo ma CEO ni wa Tanzania tayari. Kwa hiyo sio kwamba hawapo, wapo. Na ukiangalia mashirika yetu makubwa kama TPA, TTCL, ukiangalia sijui WCF, NSSF, PSSF, ma CEO wote ni wa Tanzania, na mashirika mengi ambayo naweza nikayataja ambayo ma CEO ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunao, sio kwamba hawapo, wapo, lakini sasa ni kuongeza zaidi, ni kama wanasema ile conveyor belt, kuweza kuandaa wengi zaidi, kuwanoa ambao watakuwa tayari kuchukua nafasi hizo siku za baadaye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.